Unajua ninakushangaa polepole tu. Hii Qur'ani sio mimi nimekuja nayo, hii ni yenu. Lakini hii Qur'ani imepinga hiyo kitu ambayo umesema kwamba mwanadamu anapozaliwa ama ameumbwa akiwa Waislamu. Hii Qur'ani imepinga. Sura ya 5 aya 82. Usome hapa, wewe ndio msomaji hapa. Inasema hapa. Tena huyu ni Sheikh mkubwa sana anaitwa Sheikh Muhsin Al-Barwani. Inasema hivi, na haya sikiliza
Kakangu.
Siwacha asome haya.
kwanza, acha na kakangu, umezungumza nikikusikiliza. Na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani, wewe ukiwemo, asili yao, asili, elewa neno asili, asili yao, wacha ngoja nisome vizuri. Asili yao walikuwa Wakristo. Kwa hiyo mwanadamu anapoumbwa anakuwa Mkristo.
Hey!
Na ndio sababu unaona Muislamu anapozaliwa lazima akufurishwe, atolewe katika Ukristo, aingizwe katika ukafiri Uislamu. Anaadhiniwa kwa sikio, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mnafanya hivyo hamfanyi? Kwa nini mnamtoa mtu katika Ukristo mnampeleka katika Uislamu? Hii ni Qur'ani yenyewe imesema. Ngoja sijamaliza, ngoja sijamaliza, tulia.
Haya.
Ukasema kusema kwamba Muhammad alisilimu, hii ambayo tunazungumza itamaanisha kwamba tunamaanisha Muhammad alitoka katika ukafiri, na ndivyo Qur'ani inavyosema. Wewe unapinga Qur'ani. 38:4 Qur'ani isomwe.
Sasa subiri kwanza.
Ngoja isomwe kwanza.
Ngoja kwanza.
Ngoja isomwe kwanza.
Asoma.
Ama wacha nisome mwenyewe.
Sawa, soma, alafu hapo hapo ninakuinjika msima.
Ngoja nisome.
Wewe sema hata msijali. Yaani hapa amefika.
Usijali kabisa.
Mwacha kohoya tokota akimaliza mimi nammalizia vitabu tunavyo vya kutosha.
Haya, na ngoja nione vile utamaliza hii. Hii ni Suratul Sad aya yake ya 4, 38:4. Inasema, na walistaajabu kuwajia mwonyaji, ani kina nani? Makafiri. Walistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao wenyewe. Kwa hivyo makafiri hawa Muhammad ametoka kwao ndio akasilimu. Hii ni Qur'ani. Ndio nikauliza, ngoja. Ndio nikauliza.
Hiyo aya umefasiri vibaya na unazungumza vitu hakuna.
Ngoja.
Ikisomwa, ngoja subiri hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalize.
Ikisomwa tanzo, unaona huyu?
Acha nimalize.
Maliza aya, alafu mimi ninakuanzia hiyo aya ya juu tuteremke hapo, alafu tuone kama ni maneno yanazungumza.
Sinamaliza utaongea. Haina shida. Hata ukianza ya kwanza haina shida.
Hiyo aya sisi tunaijua zaidi hata kuliko wewe.
Haina shida.
Huo ni urongo.
Haina shida.
Maliza alafu nikuweke sawa, alafu na mimi nikuulize swali.
Sawa. Sawa.
Aya.
Yaani Waislamu leo mnakataa Qur'ani yenu. Qur'ani inasema walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokana na wao wenyewe. Anayetokana na wao wenyewe.
Yaani kafiri mwenzao.
Na makafiri wakasema huyu ni mchawi mwongo. Kwa nini?
Hey!
Walikuwa pamoja nao. Yaani Muhammad alikuwa kafiri mwenzao.
Juma.
Aliposilimu ndio anakuja kuonya tokeni kwa ukafiri. Wakashindwa, huyu anasema kitu gani? Huyu si ni mchawi mwongo. Kwa hivyo Muhammad kabla hajasilimu alikuwa ni kafiri.
Eh.
Hiyo uelewe hivyo.
Kabisa.
Sasa point ni nani kamsilimisha Muhammad akatoka kwa ukafiri ndio akawa Muislamu? Hiyo ndio tunataka kujua.
Kaka yangu, kwanza unajua ili mtu awe kafiri, unanisikia kaka? Unajua wewe umekosa kuelewa. Ili mtu awe kafiri, kafiri ni mtu wa design gani? Labda uniambie.
Kafiri ni mtu asiyemjua Mwenyezi Mungu.
Asiyemjua Mwenyezi Mungu.
Muhammad anamjua Mungu?
Asa, wasabu takbir. Muhammad anamjua Mungu, mpe huyo.
Wow.
Mpe. Mwalimu upo. Unajua samaki hukaangwa na mafuta yake mwenyewe.
Alafu tuendelee hiyo aya.
Samaki
Alafu mwalimu usisahau huyu hawezi kunitoa mimi kasina. Ninamalizia ile swali, ninakuuliza swali. Lazima mimi pia nikuulize. Mnamuona ujanja wake?
haina shida.
Yaani anajionyesha kwamba yeye ananiforce mimi kwamba aniulize mimi, lakini asiulizwe. Mimi namaliza hili swali, ninamalizana nalo, ninakuuliza swali.
Wala sijakataa.
Yaani yeye anakataa kuulizwa, ndio ujanja wake.
Mairizi, sijakataa uniulize swali.
Mwalimu, asubiri tumalize.
Ngoja, ngoja niweke tu vizuri.
Subiri kwanza tumalize.
Ngoja niweke vizuri.
Ngoja kwanza tumalize. Sija kibwana, sija kumpa mic.
So, unajua unasema ninadanganya.
Chukua mic.
Hapa sijaogopa kuuliza swali.
Chukua mic. Kibwana, chukua mic.
Nikimaliza, ukimaliza utaniuliza swali.
Kibwana, chukua mic. Chukua mic, chukua mic.
Nisimame hapo ukae hapa.
Chukua mic. Chukua mic. Sija kupatia mic. Mwalimu, huyu Kasina analeta ukorofi, lakini ukorofi wake utakwisha sahihi. Vitabu tuko navyo vya kutosha. Leo una hoja utajibu kuhusiana na Kristo. Yaani hapa leo Kristo bye bye. Kwanza tumekubaliana kwamba kafiri ni mtu asiyemjua nani? Mwenyezi Mungu. Asante, tulia hapo hapo. Kisha alafu wewe uje ikanushe hiyo. Mwalimu nipo. Mwalimu nipo. Twende Qur'ani, sawa? Qur'ani sura ya 112 aya yake ni ya kwanza.
Kwanza.
Wewe unaleta ujanja hapo, umefika. Hey. Alafu bado sasa Waislamu tuanzeni kutayarisha ngumi tukohoe. Yeye anapiga vijembe huku na huku, mimi nina mtaimu tu, lakini nakuweka kwenye gea pap, na sasa umeingia.
Nasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Soma hiyo kwanza. Sema Unaona, Mtume Muhammadi anaambiwa na Mwenyezi Mungu sema, yani aseme kuwaambia wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu ni. Kwa hivyo Muhammad tayari anajua anachokitamka. Kwanza tushaambiwa kwamba ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma An-Najmi kuanzia aya yake ya pili inasema huwa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
In huwa illa wahyu yuha.
Kwa hiyo hayakuwa haya anayosema Muhammadi isipokuwa ni wahai, yani ufunuo uliofunuliwa kwake. Na Muhammadi anafundisha watu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Tulia hapo hapo. Waefeso 4:5 inasemaje?
Waefeso 4:5.
Mimi niliwaambia samaki anakarangwa na mafuta yake mwenyewe.
Wagalatia, Waefeso. Waefeso 4:5 mwalimu.
Waefeso 4:5.
Inasema Bwana mmoja, imani moja.
Bwana mmoja, Tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad amesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja, eh? Sawa sawa. Na Yesu naye anasema Mungu ni wangapi?
Ubatizo mmoja, hataki kusema ubatizo mmoja huwezi.
Ni mmoja.
Ni mmoja, si ndio? Sasa swali linakuja, ikiwa kama Muhammad amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, Yesu amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, kwa hiyo Muhammad itakuwa hamjui Mungu? Mpe maiki.
Anayo baba.
Kwa kusema hivi sikukosea. Muhammad hamjui Mungu kabisa.
Asante.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Asante. Subiri hapo hapo.
Ngoja aongee.
Subiri. Subiri kwanza.
hapana, ngoja, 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 ngoja.
Kasina, ngoja. Ngoja, ngoja, subiri.
Wewe ndio utangoja kwa sababu umenipa mic nijibu.
Kasina.
Sasa mimi kusema Muhammad hamjui Mungu sikukosea.
Kasina, ngoja. Ngoja.
Maana Muhammad anasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Tumuulize Mungu, we Mungu ni mmoja ama ni wangapi? Si itakuwa vizuri? 18:65 Qur'ani hapo hapo soma.
Sasa ngoja.
Ngoja isome.
Kabla hatujaenda huko.
Tumsikize Mungu.
Subiri.
Tumsikize Mungu. Wewe unasema Muhammad amesema.
Subiri kwanza wewe Kasina.
Mimi nataka tumsikize Mungu.
Kasina. Kasina.
18:65 Qur'ani soma.
Hebu chukua hiyo maiki. Kasina. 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 Wacha ujanja. Sawa? Wacha ujanja. Muda wako kuulizwa maswali unakwepa kwepa, unakataa usiulizwe maswali, na hiyo ndio kitu hutaki. Mimi pointi yangu iko hapa. Ikiwa kama Muhammad amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, sawa, na Yesu anafundisha kwamba Mungu ni mmoja, na wewe ukasema kwamba Muhammad hamjui Mungu, kwa maana hiyo na maana pia Yesu hamjui Mungu. Unaona swali hilo? Unajua watu wanakosa kumwelewa kwa sababu hii inaonekana kwanza ana chuki. Ikiwa Muhammad amefundisha Mungu ni mmoja, Yesu amefundisha Mungu ni mmoja, anasema kuwa Muhammad hamjui Mungu, akajua ya kwamba, sikilizeni ujanja, akajua ya kwamba nitamuuliza ikiwa kwamba Muhammad hamjui Mungu na Yesu pia naye amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, ina maana kwamba Yesu pia naye hamjui Mungu, akakimbia. Unaona, akakimbia. Hebu chukua hiyo mic.
Bwana Mairizi, mimi sijakimbia pahali popote.
Sasa subiri, nipe nafasi.
Ngoja kidogo. Sasa unanipa mic ya nini?
Kasina, Kasina, nataka nikuulize, nimekupa maiki, ngoja, ngoja Kasina, Kasina, ngoja.
Ngoja. Si ukata mic. Ngoja, hapana. Kama hutaki nikiongea, usinipe mic.
Ngoja kwanza, nimekupa maiki ili nikuulize.
Wewe ondoka, wewe simama kule, simama kule. Wewe simama kule.
Ah, shekhe, wewe shekhe huku.
Kuja hapa. Wewe kaa kando bwana.
Ah ah, shekhe, subiri.
Kama hutaki nikiongea, usinipe mic. Maana ukinipa mic unataka niongee.
Ah ah, ngojeni Waislamu, ngoja ngoja Kasina. Hebu Kasina subiri kwanza. Ngoja Waislamu we. Waislamu ngoja. Waislamu hebu ngoja. Ngoja kwanza.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Hebu ngoja. Waislamu takbiru.
Allahu Akbar.
Wakristo haleluya. Haleluya. Wakristo haleluya. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ni raha si raha. Aya, sasa tulieni. Tulieni, sawa? Tulieni. Kasina, ngoja kwanza mwalimu, sija kwambia mpe maiki.
Mwalimu.
Kasina, wewe umesema Muhammad hamjui Mungu. Mimi nimekutolea andiko. Muhammad akasema Mungu ni mmoja, kwa sababu Muhammad anamjua ya kwamba Mungu ni mmoja. Nafikiri tuko pamoja. Kisha nikatoa andiko Ni mmoja. Wenye akili wanapima maneno hapo. Kisha nikakuta kwamba Muhammad amefundisha kwamba Mungu ni mmoja na Yesu akafundisha Mungu ni mmoja. Kisha nikamuuliza swali, nikamwambia hapo, kwa maana hiyo ina maana kwamba Muhammad hamjui Mungu? Akasema Muhammad hamjui nani? Mungu. Lakini amesahau ya kwamba pia Yesu amefundisha kwamba Mungu ni. Sasa mimi nashangaa Mkristo kudai kwamba Yesu amedanganya leo. Ndiyo maana yake. Ndiyo maana yake, kwa sababu Muhammad kafundisha Mungu ni mmoja, Yesu kafundisha Mungu ni mmoja, sijui mwanielewa. Kisha yeye akasema Muhammad hamjui Mungu, ina maana pia Yesu hamjui nani? Hamjui Mungu. Ndiyo maana yake. Sasa mimi point yangu inakuja hapa.
Watu wa nje kuweni na makini.
Sasa angalia, sikilizeni
Watu wa nje jamanini, kuweni,
Wakristo, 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 mwalimu,
angalia jamanini, mwalimu kidogo, mwalimu kidogo, mwalimu kidogo, mwalimu kidogo. Watu wa nje watulie, watuachie sisi walimu kwa hisani zenu.
watuachie sisi walimu.
Tano mmoja. Haya, Wakristo watulize, ngoja watulize Wakristo.
Sasa subiri mwalimu. Haya, watulize.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Wakristo koa kidogo. Koa tena. Tena tena. Haleluya! Hiyo ndio nastahili. Sasa mimi msikiwe na wasiwasi. Mimi niachieni huyu bwana mpaka atajibu majibu. Amesema kwamba Muhammad anamjua.
Wewe kaka, hebu ngoja kwanza, subiri.
Ngoja. Na tuliza watu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Amesema Mungu, amesema Muhammad. Haya, sawa. Haya, amesema hivi huyu bwana Muhammad anamjua Mungu. Nikasema Muhammad hamjui Mungu, ina maana ni kafiri kulingana na aya nilitoa. Na kwa sababu hamjui Mungu, huyu akatoa mahali Muhammad anasema Mungu ni mmoja. Nikataka kudhibitisha Muhammad hamjui Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe kuna vile anajizungumzia katika Qur'ani 18:65. Nataka hiyo andiko isome tumalize. 18:65. Haya.
Haya, pointi yangu iko hapa. Kasina, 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 umeuliza swali, si ndio? Nikakujibu, akasema sijafanya nini? Sijamjibu, ama sio? Wakati mimi nilipojibu akasema sijafanya nini? Sijamjibu, lakini ilikuwa nishafanya nini? Nishamjibu. Walio nje mumeelewa, hamkuelewa? Hiyo ndio pointi yangu. Mimi sikuja kushindana. Sasa kawaida ya mkutano, ukishauliza swali ukijibiwa, hata kama aliyojibu amejibu vibaya, watu wa nje, kama yeye kweli ni msomi sio muoga, angeacha watu wa nje wanichaji kwamba mimi sina nini, sina elimu, ama sivyo wasomi jamani? Mimi nishajibu, nimemaliza. Sasa kwa nini yeye hataki kupeana nafasi ya ulizwe swali? Jiulizeni hiyo. Sasa pointi yangu inakuja hapa. Kasina, Kasina, wewe umesema ya kwamba Ukristo, manake mada ya leo Ukristo na Uislamu, yani kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi dini ya Mungu?
Nataka aya kwanza.
Ngoja kwanza kaka, ngoja niulize swali, ngoja niulize.
Nataka unijibu swali kwanza.
Ngoja kwanza niulize swali.
Maana umesema hapa ni kukurukakara.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kukurukakara.
Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili.